Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Naitwa Bakari Chijumba, mwenzangu ni DDTZA na ripoti leo kutokea hapa Al Muntazir Sekondari, shule ambayo anasoma Moses Mbaga, mwanafunzi wa kidato cha tatu mwenye umri wa miaka 15 ambaye amefanikiwa kutengeneza application ya ExamNet inamwezesha mwanafunzi kuweza kufanya mitihani mbalimbali ama kujibu maswali kisha baadaye anapatiwa majibu na yanasahihishwa kwenye application hiyo hiyo. Tume ya Sayansi na Teknolojia COSTECH kwa kushirikiana na SAIS waliendesha shindano la kumtafuta mkali ama mbunifu wa kutengeneza application, na Tanzania wamepatikana washindi wawili na ambao wanaungana na washindi wengine kutokea nchi mbalimbali katika shindano la kimataifa ambayo itafanyika pale Finland mwezi Novemba mwaka huu. Tuko na mwalimu wake hapa ambaye amekuwa akimfundisha kwa muda mrefu tangu akiwa form 1.
Tangu akiwa form 1.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Mwalimu Ali Idi Tesua.
Ndio Mwalimu Tesua. Unamzungumziaje Moses Mbaga japo kwa ufupi sana, tangu amekuwa akianza masomo yake form 1 mpaka sasa?
Mimi nimemfahamu Moses tangu ameanza form 1 hapa Al Muntazir Islamic Seminary. Form 1 nimemfundisha masomo ya hesabu na science, na kwa jinsi nilivyomjua ni mzuri sana mambo ya science na hesabu pia, na nimekuwa nikimfundisha mpaka sasa hivi yuko form 3. Lakini kitu ambacho nilijifunza baada ya kuwa mwanafunzi wangu ni kugundua kwamba ana kipaji kikubwa sana cha mambo ya programming. Ambacho baada ya kukigundua kwamba anacho, ametengeneza application mbalimbali, nikaanza kufuatilia background yake kujua imeanza lini, imeanzaanzaje. Nikagundua kwamba imeanza tangu akiwa primary, kuanzia kama darasa la 6 7 hivi. Na bahati nzuri, baada ya kufuatilia shule aliyosoma Montessori Primary School, mwalimu wake ambaye alikuwa amemshika mkono na kumonitor ni mwanafunzi wangu niliyemfundisha Makongo, anaitwa Ayubu Mangi.
Sawa sana.
Sasa huyu Ayubu Mangi ilibidi nimfuatilie naye kumpigia vipi huyu kijana, ndo akanipa mwendelezo wake na jinsi ya uwezo wake ulivyo. Basi nikadimaya kwa jinsi ambavyo anakuwa na curiosity ya kufanya mambo makubwa.
Kwa majina naitwa Moses Rogers Mbaga, ni mwanafunzi wa kidato cha tatu hapa shule ya Al Muntazir Islamic Seminary.
Leo umekuja hapa kwa ajili ya kupewa, shule imeamua kukupongeza, lakini pia kukuzawadia ni cheti na vitu vingine. So tungetamani kufahamu vitu gani ambavyo umepewa leo kwenye pongezi zako.
Siku ya leo shule ya Al Muntazir iliamua kunipongeza mimi na kunisaidia na mimi na mzazi wangu kwenye cost za kwenda Finland, ambao tumeweza kupewa nusu bei ambayo inahitajika, ambayo itatusaidia sisi kwenye safari yetu. Na pia walitupa zawadi ndogo ndogo ambazo ni ndogo ndogo tu kama vikombe na taa hizi portable. Lakini kikubwa kilichotuleta leo ni kupewa hicho cheti au cheki ya pesa nusu ambayo tunahitaji.
Ambayo ni shilingi ngapi?
Ilikuwa euro 2565.
Kuna kingine chochote ambacho kimetolewa hapa leo? Kuna support yote nyingine ambayo umeipata?
Shule tu imesema kwamba iko tayari kunisaidia mimi kuendeleza hichi kipaji changu, na pia imeniomba na nimekubali kuweza kuanzisha club ya mambo ya coding ili kuwasaidia wanafunzi wenzangu kupata ujuzi wa jinsi ya kutengeneza app mbalimbali na website mbalimbali.
Utaanzisha club itakuwa ni hapa peke yake au kila kwenye mashule tofauti?
Itakuwa ni hapa tu kwa kuanzia, lakini kama tukiona watu wanaipenda sana tutaweza tukufikiria kwenda mashule mengine.
Kwa hiyo tayari utaanza mchakato wa kuanzisha club.
Ndiyo, tutashirikiana na mwalimu mkuu kuanzisha hiyo club labda mwisho wa mwaka huu au mwanzoni wa mwaka kesho.
Kuna chochote cha kuzungumza pengine? Sasa unajiandaa, Novemba inakaribia, Watanzania wategemea nini kutoka kwako? Maandalizi kama hivyo unaenda kutuwakilisha?
Wategemee kurudi nyumbani na ushindi.
Mimi naitwa Rogers Mbaga, ni mzazi wa kijana Moses Mbaga ambaye leo hii tumealikwa shuleni kwa Moses kuja kushuhudia kwanza akipongezwa na shule kwa mafanikio makubwa ambayo amekuwa anayafanya kwenye kipaji chake cha kufanya computer programming. Na kwa bahati nzuri sana leo shule imetualika na imeweza kutoa ufadhili wa kulipia gharama.
Mimi naitwa Mr. Kasim Ali, ni makamu mkuu wa shule ya Al Muntazir Islamic Seminary iliyopo hapa Dar es Salaam. Leo tulikuwa tunaazimisha siku ya Al Muntazir. Huwa karibu kila mwaka tunakuwa na wiki moja ambayo tunaazimisha siku au wiki ya Al Muntazir.
Katika kutekeleza hilo, moja ya jambo ambalo tumelifanya leo ni kumkabidhi hundi Moses Mbaga ambaye ni mwanafunzi wetu ambaye ameweza kutengeneza app inayosaidia wanafunzi kujifunza kufanya mitihani wakiwa wenyewe na kujisahihishia wenyewe. Hii app aliyoitengeneza itawasaidia wanafunzi wengi kujisomea badala ya kupoteza wakati katika mambo mengine. Watajisomea, watajifanyia mitihani wao wenyewe na kujisahihishia wao wenyewe. Na kwa kufanya hivyo basi itakuwa hii hela haikwenda tu kwa Moses bali tumeirudisha kwa jamii kwa kupitia Moses.
Jina naitwa Shanaz Hashim, niko Marketing Executive at the Central Office, Al Muntazir School. Tulipojua kwamba Moses amedevelop hiyo app na anaenda sasa Finland. Kwa hiyo tulifurahi sana, tukaona hii lazima ni kitu cha kumencourage, na sio kumencourage Moses peke yake, ni kumencourage wa students wengine pia kwamba wa follow footsteps ya Moses.